Ulishawahi kujiuliza kwa nini navaa boksa na boksa yangu inachanika katikati ya mapaja? Tafadhali bonyeza alama subscribe iliyopo chini ya video hii ili ujue mengi zaidi. Karibu. Najua kama ni mwanaume ushakutana na hili. Boksa za kiume zinachanika katikati ya mapaja, na hii inatokana na kutokana na msuguano ambao unafanyika wakati unatembea ama pia kutoka majasho. Nimekuambia zinachanika kutokana na msuguano, na msuguano inatokana na boksa ambazo umevaa, boksa za kubana. Boksa za kubana sio nzuri kabisa hata kiafya. Sio tu zinaweza kuchana boksa yako, lakini pia zinaweza kusababishia madhara makubwa kiafya. Zinaweza kusababishia upate ugumba. Kivipi? Sikiliza. Hivi ndivyo jinsi boksa za kubana zinazoweza kufanya uwe gumba. Uvaaji wa nguo za ndani zinazobana unaweza kusababisha uzalishaji wa maini, yani shawa, unaona, kuwa mdogo sana. Boksa zinazobana huwa zinavuta korodani. Korodani ninapozungumzia, nazungumzia zile mbegu za kiume zinazokaa chini ya maumbile ya mwanaume, karibu zaidi na mwili, kitu ambacho ni kibaya kwa sana, kwa sababu joto linaongezeka na kuharibu maini zilizotengenezwa ama kuzalishwa. Kwa kawaida joto kwenye korodani, yani mbegu za kiume, hazitakiwi kuzidi nyuzi joto 2 mpaka 4, na hii ni sababu kubwa kwa nini korodani zinazoning'inia mbali na mwili wa wanyama wengi. Tafiti mbalimbali zilizofanywa na wanasayansi zinaonyesha wanaume wanaofanya kazi sehemu zenye joto huwa na matatizo ya uzazi, tofauti na wale wanaofanya kazi kwenye sehemu za ubaridi baridi. Na pia tafiti hizo zinathibitisha uvaaji wa nguo za ndani zinazobana sana zinachangia tatizo la ugumba kwa kiasi kikubwa kutokana na kuongezeka kwa joto kwenye korodani. Hivyo ili kuepuka na tatizo la ugumba, jaribu kuacha kuvaa nguo za ndani zinazobana sana na badala yake vaa boxer zinazoachia kubwa kubwa, yani zile zinazokuachia. Na hiyo itasababisha pia uwe salama kiafya, lakini pia boxer zako zisiweze kuchanika na uwe huru kabisa. So hizo ndizo sababu ambazo zinafanya boxer yako kuchanika katikati ya mapaja, na sababu kuu ni kuvaa boxer zinazobana. Tafadhali usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa.